Na pole. 1 minute each, tafadhali.
Thank you very much. It's Grace, the Bishop, the clergy, Mheshimiwa Mule, your family, extended, na sisi zote waombolezaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Jayne Kihara, mbunge kutoka, are you settled? Kutoka Naivasha constituency. Naivasha is in Nakuru. Nakuru is in the Rift Valley. Sisi ndio tulizunguka Kenya hii tukisema UDA ndio chama, lakini kwa sasa tunasema mengine. Tulisema tutatengeneza uchumi, tutalete dawa, tutalete kazi ya vijana. Hiyo yote haiko. Nashukuru wabunge wa area hii Mount Kenya South kwa sababu wakati wa ku impeach Gachagua walisimama na sisi, tulifurahi sana. Mheshimiwa Mule, asanti. I served with him in the Committee of Cohesion last term. He became my friend. I want to tell you this. Uko na kazi ya kufanya kushikanisha hiyo jamii yote, hiyo watu wote nimeona. Now that the family pillar has left us, and you allow me to call her Mwalimu, because teachers are the only people whose files remain open, moving. Wengine tukiwa ofisi, files ziko kwa kabati, lakini faili ya mwalimu ndio nyinyi wote. Kwa hivyo, you did so much for her, everything humanly possible. So you just agree and move on, because life has to go on. God has blessed you with a big family. So keep strong for each other. Finally, finally, the court has vindicated us. So the best thing that Kindiki should do is get out of the deputy president's office, because he is there illegally. He is there illegally. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tuendelee kupendana. Asante.
Huyo nimempatia 2 minutes because she's a lady and our visitor. Wanaume, 1 minute, 1 minute. Thank you.
Ngai nĩ mũceo mavinda othe. Mbaitu moya ceo naeta pole ciakwa na maundu ma Kandara muciĩ ũyũ na andu ma Matunguru kwa jumla. Ose.